Benki pia wanakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha ile fedha tuliyokopesha kupitia kwenye benki yao inarudi. Kwa maana hii ni kama tunasema kwamba ni kama kwa Kiingereza tunasema ni kama revolving fund. Kwa maana kwamba anayekopa leo aendelee kurudisha ili waendelezaji wengine pia waweze kunufaika. Kwa hiyo na benki ziko hapa kwa ajili ya wakutanisha na wateja wao. Hawa ni wateja wao, wakutane nao, waongee nao kwa kusaidiwa na TIB ambaye huyu ndo kama mtaalamu wetu mwelekezi wenye huu mradi, waweze kujifunza namna gani wanaweza wakashirikiana nao ili kuwapatia hizo fedha. Sasa sisi kama wakala ni wajibu wetu mkubwa kuhakikisha fedha ambazo zimetolewa na serikali kwanza zinakwenda kwa wanufaika kwa utaratibu ambao umekubaliwa, lakini pili, lile lengo la zile fedha ambazo tumepewa na serikali linatimia, kwa maana kwamba tunaongeza uzalishaji wa umeme katika nchi yetu. Tutambue kwamba miradi hii midogo midogo ina faida kubwa kwenye maeneo ya vijijini. Kule mwanzo ilikuwa inazalisha umeme na kusambaza kwa wananchi. Ipo miradi ambayo inasambaza kwenye vijiji zaidi ya 40. Kwa hiyo ni yale maeneo ambayo sisi serikali tulitakiwa kwenda, lakini tukimpata mwendezaji binafsi ni wajibu wetu sisi kumsaidia kifedha, kiutaalamu, ili aweze kusaidia wale wananchi kupata huduma mapema, tofauti ambavyo na serikali ambavyo tungekwenda kule lakini kwa kuchelewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, miradi hii ni miradi ambayo haizalishi hewa ya ukaa. Sisi kama serikali tumenufaika na mradi wa kulipwa kutokana na hii miradi inayozalisha umeme ambayo haizalishi hewa ya ukaa. Na sasa hivi bado tuko kwenye mazungumzo kuona namna gani pia ya kupeleka hii miradi kwenye wanunuzi wa hewa ya ukaa ili waweze pia kunufaika wenye miradi. Lakini la tatu, miradi hii pia imeleta ajira kwa vijana wetu. Kila mradi unaofanya kazi unao watu wameajiriwa na watu wanalipa kodi serikalini, lakini pia na hii miradi pia inachangia pato la nchi yetu.
Mradi wa SHAPE program ambapo kuna kiasi cha shilingi dola milioni 15 ambazo zinatakiwa zikopeshwe kwa wazalishaji wadogo wa umeme. Kwa hiyo jukumu letu kama TIB ni usimamizi wa zile fedha, ambapo kuna fursa sasa ya mabenki mbalimbali kwa kupitia TIB wanaweza wakazikopesha hizo fedha kwa wazalishaji wadogo wa umeme ili kuisaidia serikali na juhudi za serikali za kuwa na umeme rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo tunawakaribisha mabenki mbalimbali kupitia programu hii, wanaweza wakapata mikopo ambayo ukikopesha kwa mzalishaji mdogo unaweza kurudishiwa hadi kiasi cha 90% ya zile fedha ambazo umekopesha.
Ambapo sisi kama EWURA jukumu letu katika miradi kama hii ya umeme ni kutoa idhini ya katika ile mikataba ya kuuziana umeme kati ya hawa wazalishaji wadogo na TANESCO, ambaye kwa sasa hivi TANESCO ndio mnunuzi mkubwa wa umeme ambao unazalishwa na waendelezaji wadogo. Ninapozungumzia waendelezaji wadogo ni wale ambao wanazalisha kuanzia kilowati 100 mpaka kuanzia kilowati 100 mpaka megawati 10. Kwa hiyo wengi huwa wanazalisha umeme ili kumweza kumuuzia TANESCO, lakini kupitia mikataba ambayo wanasaini ambayo sisi tunaita ni Standardized Power Purchase Agreements. Kwa miradi mikubwa huwa ni PPA ambayo ni Power Purchase Agreements, ambayo ni mkataba ambao mzalishaji anazungumza pamoja na mnunuzi ambaye kwa sasa hivi TANESCO ndio ananunua umeme kwa wazalishaji. Lakini kwa hii miradi midogo tumetengeneza utaratibu ambao ni standard, ambao ni mkataba ambao ni standard, ambao tunaita ni standardized power purchase.
Godfrey Agustino Korwoga na ni mkurugenzi managing director wa Yovi Hydro. Pamoja na haya yote tunayoeleza, pia kama alivyosema wenzetu waliotangulia, hii pia ni biashara kwa wawekezaji, kwa sababu sisi kuingiza umeme gridi ya taifa sio kwamba tunaingiza kama sadaka. Tunaingiza umeme gridi ya taifa na TANESCO inalipa kila mwezi. Na to be honest, sasa TANESCO tangia tulivyoanza na sasa, kwa kweli wamekuwa waaminifu sana kwenye malipo. Kwa mfano mimi siwadai mpaka sasa hivi, yani kila mwezi kadri tunavyoenda wanatulipa. Kwa hiyo kwa wawekezaji pia ni sehemu nzuri sana, na ni mradi ambao tayari unakuwa supported na serikali. Kwa hiyo una uhakika na fedha zako hata kama ukiwekeza kwamba zinaweza zikarudi.